Wapendwa mnaotuangalia, mnaotusikiliza, inawezekana we ni mbaba au ni mama, labda kuna namna ambavyo unaongea, unarusha maneno ya namna hiyo ya kejeli, kwa sababu unaweza kusema ni ya kejeli. Unapoongea na mwenzio maneno ya kumwambia mwanamume mwenzako, hujaona wanaume wenzako wanavyofanya. Yaani maneno ya dharau sana. Ni maneno ambayo hayajengi. Ni maneno ambayo hayaoneshi heshima ya Kristo. Kwa sababu huyo mume kakupa Mungu, huyo mke kakupa Mungu. Kama amekosea, usimdharaulishe kiasi hicho. Bado wewe Mungu anawaangalia nyinyi ni watu, yani anaangalia kitu kimoja, anaangalia mtu mmoja katikati yenu. Kwa hiyo ni kama wewe unajipiga mkono huu au unapiga mguu wako, lakini ukifikiria kama labda unampiga mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu anapoangalia hapo haelewi kitu kabisa. Tunarudi kusema kwamba ndoa ni mali ya Mungu. Na Mungu ndiye aliyewachagua akaweka hapo. Kuna kuta saa nyingine mwingine anaanza kusema hivi, Abigail akasema yani wewe mimi nilipokuwa nilikuhurumia sana.
Ah, ah.
Yani kukua kwa nilikuhurumia.
Nilikuwa kwa kukuhurumia.
Yani nisingekuwa nani angekuoa.
Jamani, jamani, jamani.
Yaani unajua au wewe nisingekubali wewe nani ungeoa wewe. Si nini? Yani unajua ni maneno ambayo ya kiburi, naweza kusema ni kiburi.
Ni kweli. Hicho ni kiburi cha uzima.
Ni kiburi. Ni kiburi cha uzima ambacho sio tabia ya Mungu.
Sio.
Sio tabia ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu aliye mtakatifu. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anasema tabia zake, anazo tabia zake nne kuu. Kwanza kabisa ana upendo.
Kabisa amejaa upendo aja.
Amejaa upendo. Ya pili ni mtakatifu.
Asante.
Ya nne ni wa huruma.
Ya tatu.
Ya tatu ni wa huruma.
Anatuhurumia.
Anatuhurumia. Kila wakati yeye amejaa huruma.
Wow.
Kwa sababu hebu fikiria kama angekuwa sio wa huruma ingekuwaje?
Na makorokoro yote haya.
Na makorokoro yote.
Na jinsi ambavyo anatuangalia muda wote, anatamani jambo lake, yani anatamani mradi wake auone umekamilika na umetoa matokeo mazuri, alafu tunaharibu, lakini anatuonea huruma.
Kwa hiyo lazima hizi tabia ziumbike kwa sisi ambao ni wana wa Mungu. Ziumbike kwa wanandoa. Tabia ya utakatifu inatuhusu wanandoa.
Yeah.
Kwa sababu Mungu anachoangalia, anaangalia aone yale matakwa yake yakitimizwa ndani ya ndoa. Na bila utakatifu hatuwezi kuyafanya. Hatuwezi kumfurahisha Mungu. Ndio maana akasema kwamba yeye ni mtakatifu. Na akasema lazima maisha ya utakatifu yawepo kwenye ndoa.
Ndiyo.
Maisha ya utakatifu yawepo kwenye ndoa, hutaona usherati unaoendelea kwenye ndoa.
Kwa matendo yetu, maneno yetu, mawazo yetu.
Yatakaa sawa. Yatakuwa mazuri. Hutamwazia mwenzako vibaya.
Haleluya.
Hutamsema mwenzako vibaya. Hutamtendea mwenzako vibaya. Kwa sababu kama wewe unajua kuna mtu akifanya kitu anajiona kwamba yeye ana haki ya kufanya, au anatoa sababu kwa sababu ulifanya hivi ndio mimi nikafanya hivi. Hivi kuna kitu ya namna hiyo?
Hapana. Kama alifanya hivyo basi simsaidie.
Yaani anasema yeye amefanya hiyo dhambi alofanya kwa sababu wewe ulifanya hivi.
Kwa sababu wewe ulifanya hivi. Ah ah. Kweli? Ah ah.
Mimi wewe kwa sababu nilikwambia upike ukupika, ndio maana nikaenda kula hoteli.
Kwani?
Au nilikwambia mimi sijui ilikuwaje, sijui ulifanya kitu gani.
Hayo yanaitwa masingizio.
Unaona ni masingizio.
Ni masingizio hayo.
Sababu. Lakini hicho kitu ulikuwa nacho ndani yako.
Anasingizia tu.
Anasingizia.
Alikuwa tu anataka kufanya hivyo.
Kwa hiyo una sababu ya kusema umefanya kitu kwa sababu mwingine amefanya kitu fulani, au kwa sababu mwenzako amekosea, mwingine amekosea na wewe ukosee. Hapana. Ndio maana tuko wawili ili kwamba kama mwenzako amekosea mrekebishe, msaidie, tusaidiane ili huyu Mungu asiondoke katikati yetu.
Ndio. Ndio, tusaidiane.
Kwa sababu tunapofanya mambo kama haya yanamfanya Mungu aondoke katikati yetu. Inafanya ile nguvu ya Mungu iondoke katikati yetu. Ile furaha ya Mungu iondoke katikati yetu.
Ah, kabisa.
Zile baraka za Mungu ziondoke kwetu. Na zinapoondoka kwetu wote tunaumia. Ndio maana akasema kwamba hapa hakuna anaweza kujigamba kwamba mimi ni zaidi. Hapana, kwa sababu Mungu haangalii mtu mmoja.
Hamna. Angalia wale wawili kwamba fulani, wewe fulani ndio umefanya vizuri mwenzio ah ah.
Baba akifanya vibaya, mama anaumia, watoto wanaumia, jamii inaumia.
Unasikia? Kabisa, familia inaumia.
Kwa hiyo baba akifanya vizuri, wote wanafurahi. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kwamba sisi, ndio maana akasema tuwe wawili ili kwamba tutiane moyo.
Haleluya.
Hata akasema kwamba afadhali wawili, ili hata mmoja anapoanguka mwingine amsaidia.
Unamsaidia.
Ndio maana kwa wawili, sio ile kunyorodoana.
Ndio. Yes. Ah ah.
Kwamba mwingine anapokuwa amekosea unamsaidia. Ndio maana akasema wawili.
Anakutia nguvu.
Anakutia nguvu.
Tusonge mbele.
Anakuambia mke wangu hapana, umeanguka hapa, umekosea hapa. Au mume wangu hapa umekosea. Hebu jitie nguvu, hebu tuende mbele.
Amka, jikung'ute, twende.
Maneno yale ambayo ya faraja ya kufanya mtu mwingine ajisikie kwamba nina mtu jamani.
Ndio.
Nina mtu hapa, Mungu amenipa mtu. Amshukuru Mungu kwa ajili yako.
Mama hapo.
Unajua kuna watu wengi unafika mahali mtu badala ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume aliyenaye au mke aliyenaye, Kila siku ananungunika tu. Kila mtu analia mbele za Mungu.
Mm.
Analia machungu. Wewe unajisikiaje mwenzako kila siku analia kwa ajili yako? Anaumia kwa ajili yako.
Afu hata huoni shida.
Wewe unaona ni sawa, unaona wewe
Uko sawa tu.
uko sawa. Yaani unajiona kwamba unajua kunyoosha.
Mm.
Unajua kukomesha. Maana yake umekaa kwenye nafasi ya Mungu.
Yaani mama unaposema hivyo kwamba mtu analia, kuna mtu alikuwa ameolewa, alivyoolewa alikuwa sio mnene sana. Sasa baada ya kupata katoto mwili ukatanuka.
Na lazima utanuke, si ulikuwa umebeba mtu.
Ehe, ehe, sasa mwili ulivyotanuka, sasa yule mume wake akimwangalia, ah, uko kama nguruwe.
Oh.
Yaani hata akitoka haupendezi, mimi sitoki na wewe. Mi kwenye pati za ofisini uendi, siendi na wewe.
Jamani. Oh. Nani ajui kama yeye amejifungua? Alipokuwa mjamzito alikuwa anaenda naye?
Hamna, yani kama alikuwa mjamzito anaenda naye sijui, ila alivyojifungua tu alivyoongezeka tu, anaambia we uko kama nguruwe. Yaani mi pati za ofisini uendi, yani siwezi kutembea na wewe.
Ha. Just imagine.
Sijui mitoko mitoko hakuna, we baki nyumbani.
Hebu fikiria hivi hata wewe mtoto utampenda.
Sasa sasa hayo maumivu yule mwanamke hapo, mwisho wa siku kunakuwa tena manunguniko yanaanza.
Lazima anung'unike.
Na Mungu hapendi manunguniko.
Hapendi.
Mungu ni mtakatifu.
Na akinung'unika wewe kule uendi.
Na baraka hazitatokea tena.
Kazini kule na wewe utakaa sawa.
Baraka zinapotea.
Unajua kuna kitu ambacho kwa upande mwingine wa baba huwa wanajisahau. Hakuna kitu Mungu alichosema kama akasema hivi kwamba kwenye ndoa tuishi kwa akili.
Ndiyo.
Na akasema wanaume wakae na wake zao kwa akili ili maombi yao
Kwa akili yapate kufanikiwa huko, yajibiwe huko juu.
yasizuiliwe. Yasizuiliwe. Ina maana ni kwamba ukimuumiza mke wako
Maombi kule.
halafu unaomba, au unaweza kama sema mimi siombi, kuna wengine wamekaa walivyokaa waombi, lakini kuna vitu wanavitaka.
Mm.
Na mtoaji ni nani?
Ni huyo huyo.
Ni Mungu.
Yes.
Amesema sasa kama usipokaa na yeye huyu vizuri akanungunika, umaskini hauondoki kwako.
Vile vitu vipate.
Umaskini utakuwa ni nyumbani kwako. Kwa sababu kama huyu anaumia, unajua inawezekana kwamba anajitia nguvu, analia kwenye mto wake kitandani kwake, uone akilia.
Mm.
Kwa hiyo kaona kama vile alii. Maana kuna wengine anasema mimi mke wangu aliage, mke wangu mimi yuko vizuri.
Ali.
Au kwa hiyo maana kuna watu wengine anataka, yani yeye akifanya ni kama vile ng'ombe akumbuki kama alifanya kitu.
Mm.
Kwa hiyo anavyoona wewe unacheka unafurahi, anahisi kama vile kila kitu kiko sawa.
Mm. Aumii.
Haumii. Kumbe wewe unalia na mto wako.
Una moyo wa chuma.
Una moyo wa chuma. Kwa hiyo anaona kama vile uko sawa. Kwa hiyo na yeye anajibaraguza, anasonga mbele tu na mambo yake anayofanya. Kumbe wewe unalia na Mungu.
Unalia na Mungu.
Sasa anashangaa kila anapoenda anakutana na beria.
Mbona mambo yanakwama?
Sasa mbona mambo yanakwama? Lakini sasa anashindwa kuelewa kwamba Mungu anasema anaangalia hapa ili aweze kubariki. Mambo unayoyafanya wewe mwenyewe yanazuia baraka za Mungu.
Mm. Ni kweli.
Yanazuia baraka za Mungu. Kwanza yanazuia mtembeo wa Mungu.
Mm-hmm.
Inawezekana hata kama hujaona mke wako, labda mke wako ameamua, labda amekuwa kichaa, anachekacheka ovyo sasa na yeye kwa sababu yamemfikisha mwisho.
Mm.
Ukaona kama vile hakuulizi, hasemi chochote, ukaona uko sawa.
Mm.
Lakini wewe nafsi yako haikushuhudii.
Unashangaa.
Kwani ambaye pia apendi ubaya ni nani? Si ni Mungu?
Yaani Mungu hapendi hayo mambo.
Ndio maana akasema Mungu ndo mtakatifu. Kwa hiyo anaona sirini, anaona unayoyawaza kinyume na mke wako, kinyume na mume wako.
Mm. Mm. Mbona unawaza haya?
Anaona. Sasa mbona uone una shukrani?
Nimekupa kitu chema. Mm.
Sasa anapoona yale mawazo unayoyawaza mabaya, automatically yanazuia mtembeo wako, yanazuia baraka zako.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anasema anaangalia katika roho.
Ndio. Ndio.
Yeye ni mtakatifu, anaangalia. Inawezekana kabisa kwamba wewe unafanya vitu ambavyo mke wako hajui, ni kweli hajui, hajakuona, hajakushika.
Lakini Mungu anaona.
Mimi anasema ushahidi uko wapi? Kuna watu ambao ni wababe wa kutafuta ushahidi.
Mm. Nipo ushahidi.
Nipe ushahidi. Wewe ushahidi mimi wa nini? Unajua Mungu huyu ndio mwenye ndoa. Mungu anahitaji ushahidi.
Mungu anaona vizuri.
Hivi Mungu kama nimesema Mungu ni kama mpita kwenye x-ray.
Anakumulika mpaka vimfupa vinaonekana vilivyokaa.
Anajua mpaka chembe chembe zako za damu ziko kiasi gani. Anazijua. Leo unatafuta Mungu ushahidi kwa Mungu.
Ase.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapa watu wanachofanya ni kwamba anapofanya makosa anatafuta mke wake ndo ajue. Ndo akimshika ndo ajitetea au aseme uongo.
Mm.
Lakini sasa huyu Mungu ambaye ndo mwenye mali yake, ndo mwenye ndoa yake, ndo mwenye hawa watu, anaona.
Mm. Tena anaona vizuri.
Ndiye anayekataa haya mambo.
Na ndio maana unakuta sana anaanza anakuwekea vikwazo, unashindwa kuona zile baraka sasa.
Unashindwa kuona. Alafu unaanza kusema kwamba sijui nini, au mwingine anakuambia huyu mke wangu wananiloga.
Sijui wanaloga loga siku hizi.
Au unasema mke wangu ananilaani, mke wangu aniombei.
Kumbe unajiloga mwenyewe.
Wewe unayoyafanya Yanaruhusu hayo yaje kwako? Maana anayebariki ni Mungu. Mwenye kumiliki ndoa, tumesema hivi, mwenye ndoa sio wewe.
Jichunguze. Mwenye ndoa ni Mungu.
Mwenye ndoa sio Eliakunda wala sio Josephat.
Josephat.
Ndoa yetu sio ya Josephat wala sio Eliakunda.
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Kwa hiyo anayeumia pale, mimi nikimfanyia Josephat vibaya, anayeumia ni Mungu.
Hallelujah.
Josephat akinifanyia vibaya, anayeumia ni Mungu. Ndiye anayeona na ndiye atakayehukumu
Na yeye anahukumu katika haki.
Katika haki. Wala ana upendeleo. Ana upendeleo. Sasa mtu anaweza akafikiria kabisa kwamba kaona kama ni hivi mimi mke wangu hajaona. Kuna watu na mafundi wa kuficha kwamba wasionekane. Hata unajua watu wanaweka hapa password kwenye simu zao ili wake zao wasione au waume zao wasione, wakiashumu kwamba yeye ndo anajua. Ndoa sio ya mkeo.
Ndoa ni ya Mungu.
Ndoa sio ya mumeo.
Na Mungu anaona.
Wewe unaniangalia hapo. Kuna vitu unavyovifanya ofisini kwako, unavifanya kazini kwako, umesafiri huko na unafanya vitu ambavyo mke wako hayupo, unaona kwamba uko salama kwa sababu mke wako hajaona. Ndoa sio ya mke wako. Hiyo ndoa ni ya Mungu. Na hapo ulipo Mungu yupo, anakuona mpaka kwenye maini.
Wow.
Mpaka kwenye utumbo anakuona.
Wow.
Sasa ukilijua hilo utaiheshimu ndoa yako. Ukilijua hilo utamuogopa Mungu. Na kwa sababu gani usichotaka kumfanyia, yani kama unampenda Mungu, kama unampenda kweli Mungu, unasema unampenda Mungu, hutamfanyia mwenzako vibaya.
Kabisa.
Kwa sababu Mungu ndo amekupa huyo mke. Mungu ndo amekupa huyo mume.
Na utajua ukimfanyia mkeo vibaya, mumeo vibaya, umemfanyia Mungu.
Umemfanyia Mungu. Yeah, tungelijua hilo wanandoa. Ndoa zetu zingekuwa nzuri sana. Tungekuwa tumefika mbali sana.
Kabisa. Kabisa.
Tungefika mbali kwa sababu gani? Kama kila mtu atakuwa anaishi kwa ile hofu ya Mungu. Kwamba una hofu ya kufanya kitu kwa mwenzako. Yaani unasema kwamba unajua hata kwa nini hata wakasema hata wanadamu wakasema tuvae na pete. Tunavaa pete za nini?
Nikukumbusha tu labda hapa.
Yaani unajua unapovaa pete, unajua hii pete ndio vaa hapa, sio ya kwangu. Hii ni mume wangu, hii ni ya mume wangu.
Ndio.
Ndio kanivalisha.
Ndio.
Yangu anayo kule.
Anayo yeye.
Unaona eh? Hizi pete zina maana.
Ndio.
Zinaonyesha kwamba mimi ni mali ya mtu. Hata Kila wakati.
Unakumbushwa kila muda.
Na mimi ni kwamba mimi mwenyewe sio tu kwamba inakumbusha watu wengine walioko nje, hata mimi mwenyewe inanikumbusha kwamba Eliakunda.
Wewe.
Hii hapa niko na Josephat.
Wewe mali ya mtu eh?
Mimi ni mali ya mtu. Sasa utashangaa tumeambiwa hizi pete zitukumbushe, si ndio? Inawezekana una pete au hujavaa pete, lakini ulishafunga ndoa na ulipofunga ndoa ulivaa pete. Maana kuna watu wengine labda zimebana au zimeharibika au zimepotea.
Zimebana. Imepotea.
Haijalishi, ila ulishaivaa. Maana lazima Ipo, iko pale pale.
Katika roho ipo.
Iko pale pale. Kwa sababu kila mtu aliyefunga ndoa alivalishwa pete. Zile pete tunasema tunavaa hii pete kwa alama ya nini? Ya ukumbusho.
Shahidi ni mkumbushaji.
Shahidi mkumbushaji.
Yes.
Tena mwaminifu. Unaona eh? Na tunasema na Roho Mtakatifu naye afanye nini? Atukumbushe.
Atusaidie kukumbuka kabisa.
Kutukumbusha kwamba mimi hapa ni. Kwa hiyo sasa wewe unashangaa mtu anaenda hotelini na mwanamke na binti huko amevaa pete. Ukumbuke tu bado amevaa pete. Ukumbuke tu kwamba wewe ni mume wa mtu au ni mke wa mtu.
Anajizimisha data.
Anajizimisha data. Lakini hata kujizimisha ndio tunasema Mungu yuko pale anaona.
Mungu anaona.
Anaona. Just imagine umeenda zako Ulaya unasema huku nani ananiona kuna jirusha. Hata Ulaya mbali. Umeenda mkoani hapa au umetoka tu huko ofisini, mke yuko nyumbani hapa hapa Dar es Salaam. Unajirusha na pete umevaa. Lakini umeambiwa ikukumbushe kwamba wewe ni nani. Umeivaa kidoleni, unafungua zipu yako.
Na pete inakwambia.
Na pete nakwambia.
Kumbuka.
Unavua sketi yako, unavua gauni lako. Lakini umevaa pete.
Pete inakukumbusha.
Inakukumbusha unayo kidoleni. Iwe hata unayo au una. Lakini unakumbuka wewe ni mali, ni mume wa, ni mke wa mtu, ni mume wa mtu.
Na roho anaongea.
Na roho anaongea. Lakini unajifanya usikii. Na unajua shida ya roho, akisha kuona usikii anakuambia usikii, Anaondokaga.
Ananyamaza.
Anakuacha sasa Ujibamize mwenyewe unavyotaka.
Fanya. Kama walivyokataa.
Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao. Akawacha wafuate akili zao Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku katika hili eneo limefika mahali watu wamejisahau.
zisizofaa.
Na niko hapa kabisa kwa lengo la kukumbusha wewe ambaye unaniangalia kwamba ndoa hiyo sio ya kwako. Narudi kukuambia tena, ndoa hiyo sio ya kwako. Unayoyafanya kwa siri ukifikiri mke wako ajui. Huyo mwenye ndoa anaona. Huyo mwenye ndoa ambaye ni Mungu anaona. Umekuwa mwaminifu kiasi gani wewe? Umekuwa mwaminifu kiasi gani kwa mkeo, kwa mumeo? Hivi kwa ulivyosema mke wangu mimi nimekubali kwamba huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu, sitahangaika na wengine. Hujavua wewe nguo kwa watu wewe? Hujafungua zipu yako kwa mwanamume kwa mwanamke mwingine wewe?
Hujavua gauni lako kwa mwanamke mwingine, kwa mwanaume mwingine wewe. Angalia, jua mwenye ndoa sio wewe. Mwenye ndoa sio mume wako, sio mke wako. Kwa hiyo mwenye ndoa yake hatakuuliza. Na huyu anasema anahukumu kwa haki. Sasa mimi ningetamani, ningekushauri. Nimekurudisha kwenye password. Nimekukumbusha password yako ni Mungu. Kuna jambo halijakaa sawa, rudi kwa Mungu wako.
Hallelujah.
Najua huyu Mungu yuko kila mahali. Na huyu Mungu najua anasema hata hasira yake haiji haraka. Inawezekana umefanya haya mambo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na unajiona kwamba uko salama kwa sababu mke wako hajawahi kugundua kama una mtoto nje, mke wako hajawahi kugundua kama unatembea na una wanawake huko vimada, umewajengea nyumba, wanunulie magari, wakati yeye hata mke wake hujawahi kumnunulia hata baiskeli. Unashangaa unawajengea watu nyumba, hata ya kwako hujajenga nyumbani na watoto wako, lakini umejengea kimada, umekopa mkopo, umejengea kimada, lakini wewe mke wako unakolala mwenyewe nyumba ya kupanga. Unajua hapo ndipo unapoona kweli kwamba ukikosa akili, ukikosa Mungu unakuwa una akili.
Yeah.
Kwa sababu amesema hivi, anasema watu wanaomjua Mungu wanafananishwa na wenye akili.
Wenye akili.
Wanakuwa kwenye akili. Kwa hiyo maana na akasema anayezini na mwanamke hana akili kabisa.
Hana akili kabisa huyo.
Kwa hiyo utashangaa wanaume wale ambao wanawajengea wanawake nyumba ambao wenyewe hawana nyumba kwa sababu hawana akili. Ukishakuwa mtu wa kuvua suruali kwa mwanamke ambaye sio mkeo, unakosa akili. Kwa hiyo utakuta unajenga nyumba, wewe unalala Manzese. Umemjengea Awara huko sijui wapi, gorofa. Alafu ukirudi nyumbani kwako unafunga taulo kwenda kuoga kule
Mtaa wa pili.
Mtaa wa pili. Lakini Awara umemjengea nyumba full
Alafu hicho bafu yenyewe ni iko nusu. Ukisimama kichwa kinaonekana.
Kinaonekana. Kama ile iliyoanziaga maisha. Sasa hebu fikiria ndo akili za namna hii ambazo unakuta kwamba ndo maana nasema unakuta kwa nini anasema anayezini na mwanamke hana akili? Kwa sababu gani? Usherati unaondoa akili.
Yeah.
Ukishakuwa mzinifu akili zinaondoka.
Unafanya mambo yasiyofaa.
Na amesema hivi kabisa kwamba unakuta unawapa watu nguvu zako. Kwa hiyo kama ile akili yako inaondoka. Kwa hiyo unakuta ile akili ya kuwaza vitu vya maana inakuwa haipo. Wewe unachowaza ni magauni tu kila siku, unafukuza magauni ya wanawake. Unafukuza tu makalio ya wanawake. Yaani hauwazi kitu chochote cha maana tena. Kwa sababu gani? Akili yako imeharibika. Imeharibika. Ndio maana akasema, yani wakasema ndio maana Yusufu alipotambua ile jambo, alikimbia akasema huyu Kwa sababu gani?
akachukua vazi.
Alijua kwamba akiingia tu pale anaharibu kila kitu chake. Anaharibu ndoto zake.
Ndoto yote imeenda.
Sasa kuna watu wanaharibu ndoto zao wenyewe, sawa, wao hawajakamatwa na
Na kina mke wa Potifa.
Na kina Potifa, mke wa Potifa hawajakamatwa, ila wanajikamatisha wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo unafika mahali mwisho wa siku kwa sababu ameingia kwenye hayo mambo ya usherati. Na utakuta hata vijana ambao wameingia kwenye mambo ya usherati hawakumbuki kuoa.
Kabisa.
Na hawaoni sababu ya kuoa. Anasema naoa ya Wa mabinti ambao wamejihusisha kwenye mambo ya usherati, anaona niolewe ya kazi gani?
nini? Na kati anapata.
Anakomaa tu na wanaume za watu. Anataka yeye leo amepangishwa pale, amepangisha pale, anadanga kwa anadanga. Anaona kama ni sifa, lakini ni uharibifu. Ni uharibifu, sio sifa. Na mwisho wa hili jambo ni jehanamu.
Tena jehanamu ya moto.
Ni jehanamu. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba wewe ambaye umeolewa, umeoa, hebu kumbuka agano lako uliloliweka. Yaani ndoa ni zaidi ya agano. Ndoa ni ya Mungu, ndoa ni takatifu. Ndoa inahitaji ufanye mambo ambayo yanamfurahisha Mungu. Hata kama mwenzako amefanya tofauti, wewe usiende tofauti. Fanya vizuri. Biblia imesema hivi, hata kama mwenzako amekosea, samehe.
Samehe.
Msamehe.
Msamehe tu bure. Maana sisi wenyewe tumesamehewa.
Ndio maana
Na amesema usiposamehe na wewe usamehewe.
Huwezi kusamehe.
Na yeye anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe.
Ndio tabia ya Mungu nyingine hiyo ni ya kusamehe.
Ndio.
Ni ya kusamehe.
Tusameheane.
Anasamehe. Kwamba anakuambia yeye ni wa huruma, ni wa msamaha. Ni mtakatifu, ni mwenye upendo.
Tena amejaa upendo.
Amejaa. Kwa hiyo lazima hizi tabia ziumbike kwenye maisha yetu sisi ambao ni wanandoa, ambao ni timu ambao tunategemea kwamba mwisho wa siku tukifika pale kwenye ule mlango wa mbingu Tupokelewe, tupewe taji.
kabisa, tupate taji.
Unajua haijalishi hata kama mume wako atakuwa alitangulia kufa akafata, bado mkifika wanasema kule hakuna kuona, lakini kule mtapewa. Lazima atakuwepo.
Heri mtumwa mwema Amina.
na mwaminifu. Unapewa taji. Sasa mwenzangu, si unapokea nini? Kwa hiyo ni vizuri ukajiandalia mapema, ukajua kwamba kuna mtu atakaye kuuliza. Inawezekana, unajua kuna watu wengine wao kwa nafasi labda walizokuwa nazo, labda anyway anaweza kawa nimekuja kugundua kuna watu ambao wanaweza kuta mtu ni mbabe, anaona kwamba hakuna wa kumkalisha chini na kumuuliza chochote.
Kuna watu wengine labda kuna wako wakwe, labda wazazi, wanaweza labda akamuita kama mbona unafanya hivi kwa mtoto wetu, mbona unafanya hivi. Kuna wengine ambao hawana wazazi, lakini baba yao ni Mungu, tumesema.
Yupo.
Tumesema wale ambao wasio na baba, baba mbinguni, Ndo baba yao.
yuko yes.
Kwa hiyo ukifikiri kwamba huyo mtu hana mtu wa kumtetea,
we yunaye.
Anaye baba.
Alafu akishuka.
Wewe anaye baba. Anaye baba. Anaye baba. Na huyu baba hataki kupelekewa maneno, anaona. Ataji vikao vya kuja kukalishwa hapa umwambie nilifanya au sikufanya, anaona.
Yeye anajua ulichokifanya.
Anajua ulichokifanya.
Anajua hiki kweli hiki hakufanya.
Anajua.
Hiki kafanya.
Na yeye ndio mhukumu wa haki. Sasa kuna wale ambao anaweza labda akaona kwamba labda wazazi wengine wanaweza akaja wakamuita wakamkalisha. Kuna wengine ni wababe, wanajua kujitetea, wanajua kujipigania kwa sababu labda wana hela au wana nini, au wanadharau ile familia kule alikotoka, anaona kwamba wataniambia nini hawa.
Kwanza mimi ndo mwenye hela, wananitegemea.
mimi ndo mwenye hela, Mimi wananitegemea. Unajua hicho nacho kiburi kingine. Kwa sababu wana hela na kutegemea, wanafanya wanavyotaka. Kumbe na yenyewe hiyo haifai. Lakini nataka niseme tu kwamba ni bora hujachelewa ukatengeneza. Wewe ambaye unaniangalia, wewe ambaye unasikiliza, ukweli wa mambo unaujua. Kwa sababu ni kwamba unajua ni rahisi kumdanganya mtu, lakini huwezi kudanganya nafsi yako. Nafsi yako huwezi kuidanganya.
Inajua kabisa.
Iko wazi, inajua.
Wewe umefanya hivi?
Na inakusemesha huko ndani. Inapita pita. Sasa maadamu inazungumza nafsi yako, tengeneza tu mpendo.
Kabisa.
Itakuwa ni jambo la heri. Kwa sababu ukitengeneza Mungu anakuelewa.
Kabisa.
Anakuelewa. Kuliko ukakomaa wakati unapotea.
Yaani ni bora mapema geuka, sasa geuka.
Kabisa.
Geuka.
Na amesema ukinirudia Nitakurudia.
nami nitakurudia.
Kwa hiyo mimi nataka nikukumbushe tu kwamba lengo la kipindi hiki hakika ni kwamba ni kuuisha ndoa, ni kuuisha wanandoa, ni kuuisha lile kusudi ambalo Mungu ameliweka, tukumbuke, tujue. Ndio maana nikasema kwamba inaitwa mtembeo kwa sababu gani? Hata kama ulikuwa umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, inuka, tembea, bado kuna safari hujafika. Usikae sehemu moja. Ndio maana nikaita mtembeo. Yaani ni kwamba bado kuna nafasi nyingine. Kuna nafasi nyingine. Mungu akamkatini mtu tamaa. Ndio maana pia anasema hasira yake haiji haraka. Kwa sababu gani? Anasubiri, anategemea mtu atatengeneza. Anasubiri mtu atatubu. Ndio maana kwamba unaweza kuwa umefanya mambo yako, madudu yako mengi tu, miaka imepita. Sio kwa sababu Mungu haoni, hapana. Anatarajia kuna siku utatengeneza. Na ukitengeneza Mungu ndo anachosubiri. Kwa sababu Mungu anasema afurahi kifo cha mwenye dhambi. Kwa hiyo anatamani kabisa kwamba kwa namna hii ambayo amekuvumilia kwa muda wote, yamkini mke wako hajajua hicho anachokifanya. Hajui kabisa. Na wewe unagonga kifua unajiona uko salama. Hauko salama. Tengeneza. Kwa sababu atakaye kuhukumu sio mke wako. Atakaye kuhukumu sio mume wako. Atakaye kuhukumu ni Mungu ambaye amekupa hiyo ndoa. Ulipoomba, ulipokuwa unataka kuoa, ulimuomba yeye akupe mke, akupe mume. Huyo ndiye atakayekuangalia, huyo ndiye anayekuangalia, ndiye anayekufuatilia huyo. Sasa mwisho wa siku tutaenda kwake. Mwisho wa siku atakuuliza, kile nilichokupa kiko wapi? Mke niliyekupa yuko wapi? Mume niliyekupa yuko wapi? Ndio maana pia nasema kwamba hapa lazima kila mmoja asimame na mwingine ili kwamba tufike wote siku ile kumwambia Mungu asante, uliyenipa sijampoteza. Mke uliyenipa na mimi namwomba Mungu anisaidie kwamba nimfikishe Josephat. Yaani hiyo ndio maombi yangu, nimfikishe Josephat. Kwa iburunguke iburunguke atakavyo, nimfikishe Josephat. Kwamba nimwambie Mungu asante ulinipa Josephat, huyu hapa. Kwa hiyo na wewe embu kaa kwenye nafasi yako ukimwomba Mungu kwamba akusaidie. Lakini yale mabaya yanayotokea yasikufanye ukafikiri ndio mwisho umefika. Au ukaamua maamuzi ambayo unaona ya kumaliza kwamba mimi bwana kama ni hivi sitaki tena. Unamwambia nani hutaki sasa? Labda Mungu mwenyewe ndo akuambie na amesema yeye anachukia. Kwa hiyo hawezi kukuambia. Anachosubiri anataka umwambie akupe usaidizi. Ukimwambia akupe usaidizi atakusaidia. Na ndio maana nikasema, ndio maana niko hapa kukumbusha kwamba usichoke kwa sababu uko usaidizi kutoka mbinguni. Na ataushoa usaidizi kutoka mbinguni kwa sababu anakutaka akusaidie. Anataka akufikishe mahali fulani. Kwa hiyo nataka nikwambie usichoke mpenzi. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Ndoa ni ya Mungu, ndoa ni takatifu. Na kama ni takatifu, kama Mungu alivyo mtakatifu, nataka nikwambie utaifurahia. Hata haijalishi nani ameingilia hapo. Huyu Mungu aliye mtakatifu atashughulika na huyu aliyeingilia hiyo ndoa yako. Kama ni ugonjwa umeingilia ndoa yako, kama ni maskini unatesa ndoa yako, Mungu anaweza kushughulikia kwa maskini. Anaweza kushughulikia magonjwa yameingilia ndoa yako. Kama ni magomvi yameingia hapo katikati, huyo anayeleta magomvi Mungu atashughulika naye. Kwa sababu yeye anataka aone ukiwa na furaha. Anataka aone ukiishi maisha ambayo anayataka uyaishi. Anajua kwamba duniani huku tuna dhiki.
Ndiyo.
Lakini akasema, ndio maana akasema tuombe na tuombe bila kukoma.
Tunapomuita anasikia. Kwa hiyo cha kwanza ili Mungu aweze kukaa hapo, hakikisha maisha ya utakatifu. Kama mwenzako amekukosea, msamehe. Jifunze kumhurumia mwenzako. Jifunze kumpenda mwenzako. Jifunze yani kumstai mwenzako. Usiweke mambo yake unayatapakanya huko kwa watu. Unaweza watu udhaifu wa mume wako, udhaifu wa mke wako. Unajianika mwenyewe, haujisaidii chochote. Kwa hiyo ni kuombe wewe ambaye unanitazama saa hii, iko nafasi nyingine.
Amen.
Unawaambiaje watu wa Abigaili ambao wanatuangalia?
Hakika hakika nafasi nyingine ipo. Yaani ni kwamba ukishajua kama vile ambavyo tumetoka kuzungumza hapa na ukajua wapi ambapo ulichemsha, basi anasema we nirudieni mimi. Mrudie yeye ambaye ni mwanzilishi wa hiyo ndoa. Yeye anajua jinsi ya kurekebisha. Yeye anaweza yote na ataifanya ndoa yako ikawa bora tena nzuri na ya kuthaminika mbele za watu. Na hata Mungu akiangalia hivi anatamani muda wote awepo hapo anacheza cheza na nyinyi tu. Mama ndio hivyo, lakini tuamue kubadilika.
Ni maamuzi.
Maamuzi.
Ni maamuzi.
Yaani hiyo ni kubadilika, ni maamuzi ya mtu. Huwezi tuseme jamani ni harambee, hapana. Maamuzi ni ya kwako. Kubadilisha tabia ni wewe mwenyewe uamue kubadilika. Hatuwezi kusema ngoja tufanye hivi ili ubadilike. Amua leo na wakati ni sasa. Maana wokovu umekujilia. Somo limepita.
Umesikia kwamba ni maamuzi. Na ninaamini kabisa kwamba yani lengo la kipindi hiki au mafundisho haya ni nataka tu nikukumbusha tu kwamba najua kuna watu wengi ambao unajua ukiangalia dunia ilivyo, kuna vurugu za kila namna. Kuna uharibifu wa kila namna. Watu wanasema sasa hivi bwana dunia imechafuka, ndo hivi hivi. Yaani wewe sio sawa na wale wengine. Maka mtu anasema kama watoto wako hivi, hata mimi nikifanya hivi sio sifanyi, sio mimi peke, sio mimi wa kwanza. Wewe hilo sio fungu lako. Kuna watu wakiona kwa sababu uharibifu umeenea kila mahali wanasema basi kama ni hivi, mimi hata mimi nina nafuu. Mimi hata chakula napekaga nyumbani. Mimi hata unajua hata nyumba nimejenga. Mimi hata unajua hata mke wangu sio nafanya hivi. Yaani wewe rudi kwenye mstari. Rudi kwenye mstari. Hakuna usijifagilie. Yaani usijifariji. Hapana. Rudi kwenye barabara. Rudi kwenye nafasi. Rudi kwenye nafasi yako ya utakatifu. Full utakatifu. Na utakatifu hakunaga nusu nusu. Ni full kama Mungu alivyo. Full kwenye utakatifu. Ulikuwa una chiti, rudi kwenye ukweli. Ulikuwa wewe una danga danga huko, rudi kwenye uaminifu. Uwe mwaminifu. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, tengeneza na Mungu wako. Tengeneza na Mungu wako, rudi kwa Mungu wako, tengeneza na mke wako. Rudi kwenye mstari ili kwamba Mungu akakuonekanie. Usitake kupotea na wanaopotea. Wanaopotea wapo. Biblia imesema hivi, amefanya hata jambo baya, yani hata ubaya umekuwa kwa sababu ya ubaya. Sasa sijui kama ni mbaya. Ubaya kwa sababu ya ubaya, siku ya ubaya. Sasa wewe siku ya ubaya, huo ubaya usikupate. Rudi kwenye siku yako ambayo Mungu amekuandalia mema. Maana kuna watu ambao kuna katika hii dunia wapo watakaopotea, hao wameandaliwa kwa sababu amesema wapo wa kupotea. Jehanamu haijawekwa bure, wako watakaoenda jehanamu. Lakini sidhani kama hilo ni fungu lako. Jehanamu haitakosa watu, itaenda, lakini usiwe wewe. Kwa sababu pia na mbingu imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Na ndio naongea na wewe ambaye ni mtakatifu kwamba mbingu inakusubiri na wale wanaoingia pale ni wale ambao ni watakatifu. Kama alivyosema kwamba ni kweli tunaishi huku duniani lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Tunaishi humu lakini si wa ulimwengu. Na akasema japo tunaishi huku ametupa neema ya kushinda. Ndio maana Yesu alikuja, ametupa neema ya kushinda. Kwa hiyo kaa katika nafasi ya kaa katika kakaa mkao wa kushinda. Ndio maana nikakueleza hapa kwamba lazima tutengeneze teamwork. Namna ya kushinda sio mtu mmoja. Mbele ya Mungu anasubiri aone watu wawili. Kama mimi anasubiri anione mimi na Josephat. Anasubiri amuone, akuone wewe na mpenzi wako. Wewe ambaye hujaolewa utaolewa, anataka kuone. Kwa hiyo unapoingia tafuta ushindi wa timu, sio wa kwako peke yako. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekupa neema, umesimama, mume wako labda anadanga danga huko au mke wako anadanga danga huko, piga magoti muombee. Omba, acha kunungunika. Nimekwambia peleka hoja yenye nguvu. Usikae unanungunika, sio maneno ya ovyo kwamba avunjike mguu, avunjike kiuno. Hapana. Mwambie Mungu amrehemu, amponye huko aliko. Hasira ya Mungu isiwake, kwa sababu ikiwaka inawaka nyumbani kwako. Ikiwaka inawaka kwako na nyumba na uzao wako. Haiwezi kuwaka tu kwa mume wako peke yake. Mume wako akivunjika leo mguu, alikuwa anafanya kazi mnapata chakula, hamtakula. Alikuwa anafanya kazi watoto wanaenda shule, hawataenda shule. Utakuwa umepata kitu gani? Hayo ni maombi ambayo ni ya hasara, ni maombi ya kijinga. Omba Mungu, omba usaidizi. Yaani wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba omba Mungu akusaidie.
Huyo mume ambaye labda akusikilizi unapomwambia, mke ambaye akusikilizi unapomwambia, mwambie Mungu anaweza kusema na yeye, anaweza kumrekebisha. Mungu anaweza kuongea naye hata usiku wa manane, anaweza kuongea naye kwa njia yoyote ile ambayo atasikia, kwa sababu yeye ni Mungu. Mpelekee, yeye ndio mhusika wa hiyo ndoa. Sio mkwe wako, sio wachungaji, sio waganga wa kienyeji. Nenda kwa Mungu aliyekupa ndoa, anaweza kuirekebisha ndoa yako na ukaifurahia. Na kama nilivyokuambia, liko pazia limefunga. Likifunguliwa pa, unakutana na muujiza wako na utashangaa, wa, mbona nilikuwa nachoka, mbona nilikuwa nimekata tamaa. Utashangaa, utamwambia Mungu asante kwa sababu nimekuona tena. Kwa sababu anasema yeye akianza anamaliza, na huyo ndio Mungu wetu ndivyo alivyo. Hata acha hiyo ndoa aliyoianza ipotee. Atapigana kwa kila hali, na amesema yeye ndio mpiganaji. Atapigana kwa kila namna ili hiyo ndoa irejee kwenye utukufu wake. Kwa hiyo nataka nikwambie usichoke mtu wa Mungu. Wewe baba niangalia usichoke. Mama naye niangalia usichoke. Nyinyi watoto mnao niangalia msichoke. Ndoa ya baba yako na mama yako itaenda kuwa vizuri na mtafurahi na mtamtukuza Mungu. Wa. Naamini kuna kitu umejifunza. Na najua kabisa kwamba nitapata ushuhuda kupitia hiki ambacho umejifunza. Na naamini kabisa Mungu anaenda kutoa mahali na kupeleka mahali ambapo utasema hakika uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana.